Maji hutiririka kuelekea bondeni, mtoni, ziwani au baharini. Maisha hufananishwa na bonde, shughuli za maendeleo halisia kama maji yatiririkayo. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni kama chemichemi ya maji ambayo hutiririka kila leo katika maisha ya kila mmoja. Tunahitaji chemichemi ya upendo wa maji tiririka idumu kutiririka katika maisha yetu.
Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine yote mtaja kuzidishiwa. Mungu kwanza,
Mungu kwanza, Mungu kwanza,
Mungu kwanza, Mungu kwanza katika mambo yote. Mungu kwanza, Mungu kwanza,
Mungu kwanza,
Mungu kwanza, katika mambo yote.
Tumaini Bwana ni kama mlima Sayuni, kamwe hawatatikisika kwa kuwa wamtegemea Mungu. Japo dhoruba na majaribu viwasonge, watasimama imara kama Ayubu. Japo dhoruba na majaribu viwasonge, watasimama imara kama Ayubu.
Mweke Mungu awe wa kwanza katika kila jambo unalolitenda. Mungu kwanza, Mungu kwanza,
Mungu kwanza,
Mungu kwanza katika mambo yote. Mungu kwanza, Mungu kwanza,
Mungu kwanza,
Mungu kwanza katika mambo yote.
Na katika mapato yako yote we mtangulize Mungu. Toa zaka na sadaka kwa uaminifu kwake, na cha zaidi toa maisha yako kwake, atakubariki, hutapungukiwa. Na cha zaidi toa maisha yako kwake, atakubariki, hutapungukiwa.
Mweke Mungu awe wa kwanza katika kila jambo unalolitenda. Mungu kwanza, Mungu kwanza,
Mungu kwanza,
Mungu kwanza katika mambo yote. Mungu kwanza, Mungu kwanza,
Mungu kwanza,
Mungu kwanza katika mambo yote. Mweke Mungu awe wa kwanza katika kila jambo unalolitenda. Mungu kwanza, Mungu kwanza,
Mungu kwanza,
Mungu kwanza katika mambo yote. Mungu kwanza,
Mungu kwanza,
Mungu kwanza, Kwanza katika mambo yote. Mweke Mungu awe wa kwanza katika kila jambo unalolitenda. Mungu kwanza. Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Katika mambo yote.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, kwa namna ya pekee ambayo Bwana amekujalia kuwa na nafasi nyingine ya kukutana katika vipindi hivi vya Upendo wa Maji Tiririka, upendo unaofunua mpango mzima wa wokovu na kuwa chimbuko la matoleo yetu. Na tumekuwa na vipindi ambavyo vinazungumzia juu ya teolojia ya utoaji, na naona ni vizuri sasa kuzungumzia teolojia ya historia ya utoaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, Mungu alivyoliongoza kanisa la Waadventista wa Sabato katika mfumo wao wa utoaji hatua kwa hatua. Kabla hatujakwenda katika teolojia ya ndani kabisa ya kina ya utoaji wa mpango, zaka ya kwanza, zaka ya pili, nimeona ni vyema kwanza, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, ufahamu jinsi ambavyo Mungu ameliongoza kanisa lake hatua kwa hatua kufikia utoaji kamili ulio na kiwango ambacho Bwana anakitamani. Chukua nafasi hii kueleza ya kwamba utoaji wa mpango ambao tutachukua nafasi ndefu na pana kuelezea una historia ndefu katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Mada hii ni pana na ni ngumu kiasi, kwa vile kabla ya kuielewa vizuri mtu anakuwa na hisia ya kwamba madai ya Mungu kwake yamepitiliza kiwango, na anahisi kana kwamba hawezi kuhimili vishindo vya mahitaji yake kama mtu binafsi na familia yake. Na hii pia inachochewa na ukweli kuwa historia ya utoaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato haijulikani kwa watu wengi. Wengi na wasio na nuru ya kutosha katika utoaji wa mpango bado wanapungukiwa historia ya ukuaji wa nuru na mafundisho ya matoleo ya kanisa la Mungu. Israeli walipotoka Kanaani, maana ndio mfano wetu, Bwana alikuwa na jukumu la kuwaondoa wenyeji wa nchi hiyo. Hata hivyo, Bwana Mungu alimwambia Musa katika Kutoka 23 na fungu la 30 na fungu la 29, Bwana akamwambia Musa, penda nisome maandiko kama yanavyoonekana na kuwa wazi zaidi. Anasema, sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja. Sikiza tu hoja inavyojengwa. Soma nami vizuri kabisa ukiwa umetulia. Kutoka 23, fungua Biblia yako na kusubiri ufungue Biblia yako. Kutoka 23 na fungu la 30. Naamini umefika mahali hapo. Nataka tusome pamoja uone Mungu anavyoongoza watu wake. Anasema, nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirisi hiyo nchi. Mungu anasema nitawafukuza kidogo kidogo, sio kwamba ameshindwa.
Na katika Kumbukumbu 7 fungu la 22 anasema, kisha Bwana Mungu anatoa sababu ni kwa nini anawatoa kidogo kidogo. Kumbukumbu 7:22 anasema, naye Bwana Mungu wako anayatupia nje mataifa mbele yako kidogo kidogo, haikupasi kuwaangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu. Nuru ya Mungu kwa kanisa lake imeongezeka, imekuwa kidogo kidogo, kutoka hatua moja kwenda nyingine, Mungu akifunua kidogo kidogo, maana kanisa ni changa, kama vile mtoto anavyokuwa mchanga ambavyo hawezi kustahimili nuru yote ya jua. Hivyo hivyo na kanisa, Mungu ameliongoza kidogo kidogo, hakuleta nuru tulio nayo kwa siku moja. Katika Kutoka 23:29 anasema, nitawafukuza mbele yako, sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa, wanyama wa bara wakaongezeka na kukusumbua. Kama nuru yote nakuja kwa siku moja, watatokea watumbuiza nyoka wengi, watu wasiomfahamu Mungu, ambao wataipuuza na kuibeza, maana imezidi ufahamu wao. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe aliwaambia mitume wake, Yohana 16:12, hata bado nikali nayo mengi ya kuambia, lakini hamuwezi kuyastahimili hivi sasa. Hawa ni wanafunzi wa Yesu. Nasema nina mengi ya kuambia, ila napoona, napokutazama wewe Petro na kutazama wewe Yohana, natazama mnavyoelewa mambo yenu, siwezi kuyaleta yote kwa siku moja. Kuyafunua yote. Na anawaambia bado nikanayo mengi ya kuambia, lakini kwa sasa hivi hamyastahili. Nitakomea hapa. Na Mhubiri 3 anasema kila nuru inafunuliwa kwa wakati wake uliopangwa na mbingu. Katika hili mhubiri anasema kwa kila jambo kuna majira yake na kwa wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe analiambia kanisa, mengine ninabaki nayo, kwa vile mitume wasingeweza kustahimili kwa kipindi hicho. Hata hivyo, kazi hiyo aliiacha kwa Roho Mtakatifu kama yanenavyo maandiko. Yesu anawaambia sasa nakomea hapa, nikileta yote hamyastahimili. Lakini katika Yohana 16:13 anasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa sharti lake mwenyewe, lakini yeye yote atakayoyasikia atanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Hivyo nuru ya Mungu huongezeka na kukua hatua kwa hatua, si mara moja. Hii ni pamoja na kuondoa uwezekano wa adui kupitisha chachu ya uasi itakayozuia ukuaji wa kazi hapo mbeleni. Roho ya unabii nasema ukweli wa Mungu ni endelevu siku zote, unasonga mbele, ukitoka katika nguvu fulani kwenda nguvu kubwa zaidi, ukitoka nuru kwenda nuru kubwa zaidi. Tunayo kila sababu ya kuamini kuwa Mungu atatuma ukweli ulioongezeka zaidi kwa kazi kubwa, kwa kuwa kazi kubwa haijafanyika bado. Katika ufahamu wetu wa ukweli, Kwanza kuna sehemu ya kuanzia kuelewa, kisha kukua katika uelewa, kisha kufikia uelewa kamili. Muindi huanza jani moja, kisha majani zaidi ya moja, hatimaye muindi uliokomaa, indi iliyokomaa. Vipo vingi vimepotea kwa vile wachungaji wetu na watu wetu wamehitimisha kwamba tunao ukweli wote unaohitajika kwa watu wa Mungu, lakini hitimisho kama hili ni potofu, linakubaliana na udanganyifu wa shetani, kwa kuwa ukweli utaendelea kufunuliwa siku kwa siku. Ellen G. White, Gazeti la Signs of Times, Dalili za Nyakati, Mei 26, 1890, aya ya 2. Kwa hiyo ukweli wetu ni endelevu. Kwa mantiki hii, kanisa la Waadventista wa Sabato limepitia vipindi vigumu vya matoleo yasiyo na mwelekeo kabla ya kufika lilipo leo. Vipo vipindi ambapo wachungaji walikuwa hawalipwi mishahara, bali waliishi kwa kufanya kazi za mikono yao na zawadi zilizotoka kwa washiriki wenye uwezo na moyo wa kuipenda kazi. Kipo kipindi walianza kulipa mishahara, lakini kwa nuru isiyokamilika na sahihi. Na katika nyakati zote hizo kazi ya Mungu ilipitia vipindi vya mtikisiko mkubwa kabisa. Kazi hii katika mtikisiko huo ilionekana kana kwamba inakwenda kushindikana, lakini kwa kuwa Bwana ndiye mwenye kazi, kazi iliendelea. Na kuna wakati mwingine mtu anajenga hoja leo kanisani, katika kanisa mahalia, hayo baba wachungaji mnawalipa mishahara, anajenga hoja iliyojengwa mwaka 1859 na Mungu akaliongoza kanisa kupita salama katika hoja hiyo mtambuka. Unajenga hoja ya zamani ambayo Bwana alishaliongoza kanisa. Na ndiyo maana katika mwendelezo wa vipindi hivi vya upendo wa Mungu, upendo wa maji tiririka, katika mpango wa ukombozi, kufahamu asili ya utoaji mkamilifu, umeona ni vyema kabisa kuonyesha hatua kwa hatua jinsi Mungu alivyoliongoza kanisa, kwa sababu tunasoma katika Waefeso sura ya 3 na lile fungu la 10 jinsi Bwana anavyoliongoza kanisa. Anasema, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kusudi la milele alilokusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwamba Bwana ameliongoza kanisa hatua kwa hatua, hajaliacha katika ibada ya matoleo. Toka huko ambako kanisa lilikuwa halilipi mishahara kwa nuru ndogo waliokuwa nayo, maana walikuwa wamesoma mahali fulani kwamba mchungaji wa mshahara na tofauti ya mchungaji mwema, na kwa hiyo wakasema hakuna sababu ya kumlipa mchungaji mshahara. Fungu lilisomwa likiwa limetolewa kwenye muktadha wake, na kwa hiyo wakaamua wasilipe wachungaji mishahara. Kazi ikapata msukosuko, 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 na baadaye wakaanza kulipa mishahara katika nuru ndogo ambayo nayo ilikuwa haitoshelezi. Lakini katika hatua zote hizo Mungu alikuwa analiongoza kanisa. Mungu alikuwa hashindwi kusema kanisa, mpango wangu wa matoleo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, fuata. Alikuwa hashindwi.
Lakini kwa sababu Bwana anaongoza watu na anawafunulia nuru ili wamfahamu, ili wampende, ndiyo maana akaliongoza kidogo kidogo, kidogo kidogo, kwa makusudi matakatifu ya mbingu, ili hatua zote hizi taratibu taratibu wanazozipitia ziimarishe uwezo wao wa ufahamu wa ibada ya kweli ya matoleo. Hatimaye Mungu awe na watu waaminifu wanaotoa matoleo yao kwa uaminifu. Hivi ndivyo Mungu alivyoliongoza kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka kwenye hatua za awali. Wakati kanisa linaanza, watu wanahangaika, tutalipaje? Kazi itafanyikaje? Mungu anawaona wanavyohangaika, alafu anawafunulia kidogo nuru kidogo, wanatembea nayo, wanahangaika nayo, alafu anafunua nuru kidogo, wanatembea nayo, anafunua nuru kidogo, wanatembea nayo, mwisho wanaanza kulipa mishahara tena katika nuru isiyokuwa kamili kabisa. Baadaye anafunua kidogo, anafunua kidogo, anafunua kidogo. Kumbe Bwana ameliongoza kanisa. Sasa unaweza ukauliza swali kwamba mbona siku hizi mnalipa mishahara? Sasa kwa mtu aliyesoma vizuri historia ya kanisa atajua swali unalouliza ni la mwaka 1859. Anaweza akaamua kujibu kama ana roho ya mtakatifu ndani yake akusaidie, maana yawezekana hujasoma kujua kwamba Mungu ameliongoza kanisa namna gani, na unaweza ukakomana ajenda ambayo ni ya zamani sana na Mungu alishalijibu kanisa lake, kwa sababu Mungu anaongoza kanisa kama alivyoongoza wana wa Israeli wakatembea jangwani, yeye mwenyewe akatembea nao kama inavyosoma katika maandiko, na akasema hata wanapoingia Kanaani, hawa Kanaani sitawaondoa kwa siku moja, nitawaondoa kidogo kidogo. Kwani Mungu alikuwa anashindwa nini kuingia tu Kanaani na kuondoa Kanaani wote kwa siku moja? Lakini alikuwa hataki kufanya hivyo. Ndani ya kuwaondoa kidogo kidogo kulikuwa na kuanguka na kuamka. Mungu anawaongoza, kuna kuanguka na kuamka. Mungu anawaongoza, kuna utii na uasi. Mungu anawaongoza mpaka wafike kwenye nuru kubwa zaidi ambayo Bwana anaitamani. Tunaposoma katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10, tunakutana na Mungu anavyoongoza kanisa. Anasema, kwa maana ndugu zangu, katika fungu la kwanza na kuendelea, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu wote walikuwa chini ya wingu, kanisa hilo, wote wakapita kati ya bahari, kanisa hilo, wote wakabatizwa au wa Musa katika wingu na katika bahari, kanisa hilo, wote wakala chakula kile kile cha roho, kanisa hilo, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kanisa linakwenda, wote wakaunywea mwamba wa roho uliowafuata, kanisa hilo. Kwa maana mwamba ule ulikuwa ni Kristo, kwamba Kristo alikuwa anaongoza kanisa, alikuwa anaongoza kanisa la jangwani. Lakini wengi wao sana kama wao Mungu akupendezwa nao, aliwaangamiza jangwani. Bado mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wao nao walivyotamani. Kwa hiyo anasema mambo hayo yalikuwa mfano kwetu, kwamba kama Bwana alivyoongoza watu wake jangwani, ataongoza kanisa lake, na amefanya kazi hiyo kwa uaminifu. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu unapoendelea sasa kuanza tena huu mtiririko mwingine wa upendo wa maji tiririka, kulifahamu kanisa na jinsi Mungu alivyoliongoza katika mfumo tulio nao leo wa ibada ya matoleo, katika jina la Yesu, amina. Tuombe. Baba, ubariki watu wako, bariki mama huyu ambaye amesikiliza na kutazama kwa muda mrefu masomo haya, na mara kwa mara anajifunza masomo haya. Katika moyo wake tia nia ya kukutafuta. Ninakushukuru, ninajua ya kwamba kuna nguvu ya dhambi inayozuia watu wako wasivuke nuru moja kwenda nyingine, lakini Mungu Roho Mtakatifu ambaye unawezesha mambo haya kueleweka, ninakusihi kwa namna ya leo, kwa namna ya pekee ukayafanye yafae na yafunuliwe kwa lugha rahisi mno ambayo watu wako wataelewa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Endelea.
Heri kuwa mchafu kabisa au chagua kuwa safi leo, badala ya kuwa muongo kila mahali haupo. Hakuna kundi la vuguvugu, Mungu wetu ameelekeza, hata tutapika tutoke katika walio watakatifu. Ni heri, heri kuwa mchafu kabisa au chagua kuwa safi leo, badala ya kuwa muongo kila mahali haupo. Hakuna kundi la vuguvugu, Mungu wetu ameelekeza, hata tutapika tutoke katika walio watakatifu. Milango 12, tabia 12 pekee, tutaingia kwa hizo tabia na misingi yake. Tafuta kuwa mwenyeji katika lango mojawapo, ili katika majina yao na wewe uwe miongoni mwao. Milango 12, tabia 12 pekee, tutaingia kwa hizo tabia na misingi yake. Tafuta kuwa mwenyeji katika lango mojawapo, ili katika majina yao na wewe uwe miongoni mwao.
Omba asubuhi na mchana, omba pia hata jioni ndugu. Badala ya kuwa jasiri, hakuna aliye salama. Hakuna kundi la wenye haki wasiohitaji utakaso. Acha kuridhika, kimbia kwa Yesu leo, kuna tumaini.
Milango 12, tabia 12 pekee, tutaingia kwa hizo tabia na misingi yake. Tafuta kuwa mwenyeji katika lango mojawapo, ili katika majina yao na wewe uwe miongoni mwao. Milango 12, tabia 12 pekee, tutaingia kwa hizo tabia na misingi yake. Tafuta kuwa mwenyeji katika lango mojawapo, ili katika majina yao na wewe uwe miongoni mwao. Milango 12, tabia 12 pekee, tutaingia kwa hizo tabia na misingi yake. Tafuta kuwa mwenyeji katika lango mojawapo, ili katika majina yao na wewe uwe miongoni mwao. Milango 12, tabia 12 pekee, tutaingia kwa hizo tabia na misingi yake. Tafuta kuwa mwenyeji katika lango